Ndugu Ramadhan Muhammad, mkazi wa shehia ya Mpapa, wilaya ya Kati, amelalamikia kutokuwa na usalama wa maisha yake mara baada ya kujeruhiwa kwa mapanga tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Sababu zilizopelekea kujeruhiwa, ambapo amesema baada ya shambulio hilo bado mtuhumiwa anaendelea kumfuatilia na kumtishia amani ya maisha yake. Naye sheha wa shehia hiyo ndugu Halidi Yahya Nasoro ametoa wito kwa jamii katika kutoa taarifa kwa matukio kama hayo ili kushughulikiwa na kuondokana na kadhia zisizofaa katika shehia.
Hili ndilo eneo ambalo mimi nililopigwa mapanga na kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini. Ilikuwa ni siku ya tarehe 30, siku ya tarehe 30, Jumanne ya tarehe 30. Ilikuwa mnamo kama saa 12 za asubuhi. Mnamo saa 12 za asubuhi nilikuja katika shughuli zangu kuja kuangalia shehena zangu za makozi, kwani huku nakuwa naeka makozi yangu mwenyewe. Nilikuja siku hiyo kwa ajili ya kukata hayo hayo makozi pia kuyaongezea. Siku hiyo ya Jumapili nilipokuja asubuhi mapema mnamo saa 12 nilimkuta kijana ambaye anaitwa Muktari Mwamini akiwa ashayangusha mafenesi matano mabichi kabisa, hali iliyopelekea kwamba na huyu Muktari Mwamini kwamba yeye hakai shehia yetu ya Mpapa, huyu anakaa shehia ya Vilima Viwili. Mimi simfahamu kwenye shehia yetu, na hii shamba mwenyewe sa mzee Muhamedi Nasibu, na huyu sio jamaa yake, hausiki hasa katika familia ya mzee Muhamedi, mzee Juma Nasibu. Mzee Juma Nasibu hahusiki kabisa. Kijana huyu mimi alikuwa tayari keshaangusha mafenesi, nikamzuia asiyaondoke nayo haya mafenesi kwa kumtaka kwanza tuweze kuwasiliana naye na huyu mwenyewe kwa kupitia namba zake za simu au jamaa zake wengine ambao wanakuwa wako karibu sana hapa, tuweze kuwasiliana nao na mnakuwa nazo namba zao za simu. Kitendo kile huyu kijana akaanza kunishambulia kwa maneno, kwanza kuniambia kwamba wewe hayakuhusu, we hayakuhusu mafenesi, mimi sijui, yani akanitolea maneno makali makali. Aliongea maneno makali, lakini mwisho wa siku sasa mimi sikutaka haya mafenesi yaondoke, na nikavimba kama nikiwa kwenye eneo hili hapa hili letu la Mpapa, kwa sababu sisi tunasaidiana watu wa Mpapa. Unapomwona mwenzio anaharibikiwa, anaibiwa, na we mwenyewe upo kidogo, unachukua hatua yoyote. Bwana mkubwa huyu nikamwambia haya huondoki nayo, na nilikuwa na panga langu mimi. Akachukua mawe mawili akanirembea la mwanzo, nikaona hapa kweli huyu kakusudia, ana azma ya kunishambulia kwa lolote. Nikaanza kukimbia mie. Katika kukimbia kwangu akaja akanipiga jiwe la kichwa sehemu ya kisogo hii hapa hii. Lile jiwe kwa kweli mimi nilichanganyikiwa sana, nikafikia kuanguka sasa chini, na kuja yule akanivamia akaninyang'anya panga lile. Baada ya kuninyang'anya akaanza kunishambulia sasa. Akanishambulia sehemu zote sasa za mwili. Kuanzia humu alitaka kwenye shingo humu, kuna humu kwenye mikono humu, kwenye kidole hichi hapa hichi pia kanikata, na kwenye mkono huu hapa, huu ndo injury yake kubwa zaidi, na picha uzitezi walazo sasa hivi waandishi wa habari mnazo. Kwa hivyo nakuombeni tuenze tu ni muone mfenesi huu hapa na shughuli ambayo ninakuwa naifanya ninapokuwepo huku. Shughuli ninayoifanya ninapokuwepo huku ni makozi haya hapa, na hapa pana ni shehena ambayo ya mwisho, lakini hizi shehena zilikuwa takriban tatu, mengine huwa naika kwa pale na ni mfenesi hapa nilokatwa. Kwa hivyo pia na hapo nataka nijenge kijibanda mwenyewe, kama nikiyapata makozi yakiwa mengi vile na siku za mvua vile nione hifadhi ya siroe, kwa sababu yankuwa naliwa na mchwa, yankuwa naliwa na mchwa. Kwa sababu kukata kwetu kama hivyo inaweza kafika kwa wiki mbili ndio umeyakushanya kama kwa muda wiki mbili, au tuseme nipata, yani nikipata nafasi ndio niende mwituni mpaka nikiwa nimepata nafasi. Kwa hivyo kitendo alichokifanya sio kizuri kisheria, na hili tukio baada ya kutokezea akatokea shahidi ambaye anaitwa Saidi Abubakari, anakaa nyumba hiyo yapo, alisikia kama mtu alalamika hivi anaumia. Saidi alipokuja na nikakimbilia eneo la nyumba yake hiyo hapo Saidi. Baada ya kufika nikampa ufunguo Saidi pale, make pale palikuwa pana Vespa yangu pia, palikuwa pana Vespa yangu. Nikampa ufunguo akanichukulia Vespa yangu pale, mimi siwezi kwenda, ule kijana bado hajaondoka, yupo vile vile na panga lake, na ndo alikuwa ananifukuza mpaka kule yani. Bado yupo, mimi nimemuogopa, sikuweza hata kuja kuichukua hiyo Vespa yangu. Kwa hivyo kweli ndani ya Vespa yangu mlikuwa mna leseni yangu, mlikuwa mna helmeti na mlikuwa mna vifaa vya kufungulia Vespa, spana plug na spana za kufungulia za emergency endapo chombo kitaniharibikia. Hivyo vitu kavichukua. Alichoniletea kwenye kituo Kule kaja kuniletea leseni yangu tu ndo kaja kaniletea, nilikuwa na viatu vile nilikuwa nimevaa vile nilikuwa navivua mwenyewe kwa ajili nivae viatu vya kawaida vya kuingia mwituni vile, kweli alikuja kaniletea sehemu ya kituo. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, mfenesi ndo kama hapa mnavyoona, na shughuli zangu kama mnazoziona ni kuokota makozi, ni haya hapa mbele yenu. Naam, siku ya hiyo ya Jumane baada ya ile tukio kutokezea, baada ya kutoka kwa huyu shahidi namba 1 Abu Saidi na kumpa ufunguo, mimi nikaharakia kuelekea zangu kwa sheha wa sheha yetu ya Mpapa. Nilipofika sheha wa sheha yetu ya Mpapa, kwa kweli hali ilimshtuza na akanipeleka hadi kwa katibu wake kuweza kuchukua pepa zile za muhuri na karatasi ya kupokelewa kituoni kama mjeruhiwa. Na sheha huyu kwa bahati nzuri, sheha yeye mwenyewe akakabidhiwa ile Vespa yangu ile ambayo ilikuwepo hapa eneo lilopigwa mapanga, akakabidhiwa ile Vespa yangu na yeye mwenyewe kwa Honda yake mwenyewe kabisa akanikubali kunipakia mpaka kwenye kituo kile cha polisi, akaniwasilisha pale, akanikabidhi pale niweze kupokelewa na kupewa PF3. Na ni kweli baada ya kufika kituo cha polisi nikakabidhiwa PF3 na afande anaitwa Afande Ibra, na ni afande mpelelezi wa hili shauri. Baada ya kutoka hapo ilikuwa kama tena nishafika saa 1:15, nikatoka hapo hadi kufika hospitali ya Mwera Pongwe, ndio hospitali yetu ya wilaya hapa, wilaya Kati. Pale nilitibiwa saa 2 nilifika pale tena hadi saa 7 ndo nikamaliza prosesi zote za kuandikiwa PF3, matibabu, na saa 8 kamili kuirejesha PF3 kituo cha polisi Dunga kwa kuanza shauri hili hapa hili na kwa lengo la kufungua kesi. Na hali iliyokutana nayo kwa mpaka hivi sasa, leo ni tarehe 13, leo tarehe 13. Kwa kweli bwana, mwenendo wa kesi hauridhishi. Mwenendo wa kesi hauridhishi. Shambulio kama mnavyoliona, hili shambulio ni kubwa. Hii ni katika maeneo niliyoshambuliwa. Hili shambulio ni kubwa, na huyu ambaye alionishambulia baada ya kufika kituoni kazawadiwa dhamana yake mwenyewe. Kwa hivyo mimi sikatai kupata dhamana vipi, lakini nilitaka niulize tu waandishi wa habari, wanasheria, hebu shambulio kama la kuumiza mwili ndani ya mwili mzima kama nilivyokuonyesheni kwamba ni kweli unapewa dhamana yako mwenyewe au kuna utaratibu mwingine. Ili sijaji sana mekumuona mtaani, mimi hainikeri sana. Na vile vile huyu mshutumiwa huyu mnamo siku ya tatu yake alikuja eneo hili hili hapa. Alikuja eneo hili hapa, na huyu inaonyesha alikuwa kajificha, alijua kwamba Rama anaweza kupata nafasi siku yote akaja hapa. Huyu bwana alinifukuza tena kwa mapanga, ndo ashapata dhamana kwa kituoni, lakini alikuja akanifukuza tena kwa mapanga. Unaona hali ambayo mimi kwanza inanitishia amani. Na vile vile inanitishia amani, mimi sijamwamini ukoje sasa yule kijana, na ningependa mimi bora apate dhamana adhaminiwe na mtu ili kidogo yule mtu atakayemdhamini aweze kumgomba gomba na kuniheshimu mimi kama ambaye mlalamikaji na ndo ashaniumiza. Pia kidogo iwepo staha kwa mtu ambaye ushamuumiza alafu bado unaenda kumfukuza fukuza kwa mapanga, kwamba anaponifukuza kinachoanguka inakuwa ni chake tena. Ikianguka simu inakuwa ni yake, na akianguka mwili inakuwa pia mwili ni wake. Unaona? Na ashasema huyu ataniua. Mimi mpaka sasa hivi sina amani. Nimekuja kwa vyombo vya habari vinisaidia. Jeshi la polisi, hii kesi wamekuwa wananipeleka peleka, sielewi kweli. Mimi leo nimeambiwa kesi itapelekwa mahakamani, inafika leo ya 8 sijaitwa sasa kwa kituoni. Na nikienda pale natolewa tolewa pale natolewa maneno. Kwa kweli mimi sijui kosa langu ni lipi, na mimi si mlipizi. Mimi nimekuja kwenye vyombo vya sheria kwa sababu naogopa kulipiza. Kuliugeti ukilipiza uondoke hapo ukishitanga sijui baadaye, mimi mambo siwezi. Mambo ya kumlipiza mtu mimi siwezi. Napenda sifuate sheria, huyu mtu apelekwe mahakamani. Hata huyo atakayemdhamini mahakamani atamwambia kwamba huyu usimfuate kwa mapanga, usimkimbize kimbize kwa mapanga. Unaona hii kufukuzwa na mapanga. Na hichi kitendo anakifanya na watu wanaona huku barabarani, kwa sababu huyo anafika hadi stage, anafika mpaka barabarani, anapoteza mwelekeo mpaka panapo watu, yeye bado ananifukuza tu yani. Sasa mimi hadi kwa kweli nimekosa, sina amani. Alafu vile vile leo ni wiki ya pili nimeenda hospitali ya Mwirapongwe, nimetaka wanitoe nyuzi hizi. Wanitoe nyuzi, wanasema hichi kidonda bado kingali kibichi. Na ninachosema sio uongo, pana ripoti ambazo nimeenda jana tarehe 12 nikabadilishwa dawa, nikafungwa dawa nyingine, nikakutana na dokta, nikapimwa mpaka pressure, nikaambiwa sasa hivi nina pressure ya kushuka 65, inatakiwa mwisho wake we 90. Kwamba na ripoti kwenye kituo changu cha matibabu, na ripoti kama kilivyo, nimepewa kadi yangu ya matibabu, Na nina ripoti. Kwa hivyo wamesema wenyewe kwamba nyuzi bado kutolewa na zimo humu, bado sijatolewa nyuzi mpaka leo hii, wiki ya pili sijatolewa nyuzi. Hili jeraha ni kubwa. Hili jeraha ni kubwa mpaka mimi nimeshangaa mpaka leo napo sijatolewa hii jeraha ni kubwa. Na kweli kuna nyama hapa zimeachiana hapa, wanasema bado hizi kutolewa nyuzi. Na mimi nataka nitole nyuzi kwa sababu ninapovaa gloves kwa ajili ya kujikosha, hizi nyuzi zinatoboa gloves. Mnaziona zinatoboa gloves yani sina amani hata ya kukoga, sina amani ya kukaa, matibabu yananizonga, mambo mengi.
Jina langu Khalid Yahya Ramadhani, sheha wa shehe ya Mpapa. Kuhusu kadhia ya ndugu yetu Ramadhani Muhammad Nasoro, huyu kwanza katika shehia yeye ni, mimi nasema ni mteja, na mteja manake ni mtu ambaye anauza madawa ya kulevya, ni muuzaji wa madawa ya kulevya katika shehia yetu, na kwa kiasi chake anatumia mbinu kubwa, kwa sababu mpaka leo hatujaweza kumkamata. Tunafika mpaka tayari vitu anavyo, lakini anaye kurembea, tunakuwa hatuwahi kufanikiwa kuvipata, kwa sababu vile vidavyo wanafanya vidogo vidogo sana, kwa hivyo hatujafanikisha hilo, lakini mnajua hivyo ni mteja maarufu sana. Swala ambalo lilompata ndugu yetu huyu mnamo mwezi hapa hapa kwenye tarehe mosi tarehe pili hapa hapa alikuja siku kwangu mimi kama alfajiri, na akaja pale. Alipokuja kwangu baada ya kupiga hodi, baada ya kumuona amejaa madamu, ananiambia sheha, nimechinjwa au nimepigwa kwa visu na nani? Akanitajia kijana mmoja hapa tunamuita jina lake sasa limenitoka. Aha, ilikuwaje? Akaniambia asili yake alikuwa anataka kuiba mafenesi. Sasa mimi nilikuwa namzuia asiibe mafenesi. Wewe mifenesi hiyo yako? Ah, mie sio yangu, lakini mimi pale ni nakwenda pale na kwenda kukata kata makozi na kuweka na nini na nini. Mimi hapo hapo aliponiambia vile nikawa sikuwa na nini hilo. Kweli nilikubali tu, kwa sababu ilikuwa hali yake haiko nzuri. Alinionyesha mikono yake, alikuwa amefunga funga kidogo. Kwa vile nilimchukua mimi moja kwa moja nikampeleka mpaka kituoni. Nikamkabidhi kituoni, nikamwambia na kijana wenu huyu amekuja nyumbani hali katika hali hii. Mimi sina cha kueleza. Hivi mnivyomuona ndivyo alivyokuja na ndivyo ambavyo ninavyomleta hapa. Sijamuuliza chochote mimi. Lakini huyu mtu mzima ana akili yake. Nyie zungumzeni na kitu chojiri. Mnileteni barua kama kuna mhusika ambao alomhujumu huyu, mtampelekea. Kwa vile kweli walizungumza na askari kwa siku ile pale. Aliporejea yule bwana alipelekwa, alikwenda hospitali. Baada ya kushakutibiwa alirudi pale, akaja na barua yake mkononi, nimpelekee mhusika. Mhusika anaitwa Mukhtari Mwamini Ali. Akaniletea ile barua, basi na mimi siku ile ile bahati nzuri nikaipeleka. Siku ya tatu ile alitakiwa afike kituoni, na aliweza kufika pale kituoni. Walifanya mazungumzo yeye na wao na askari, kwa vile kilichojiri hapo, kilichoendelea hapo mimi sikukijua tena mpaka leo, sijajua nini kimeendelea, lakini najua kesi iko polisi.